Pastors and teachers.
Kwa sababu yeye ndiye ametoa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji.
So come with me to 1 Corinthians chapter 12, verse 18.
Kwa hiyo nifuate. Kwa hiyo tunaenda kuona Wakorintho wa kwanza sura ya 11, chapter 12, sura ya 12
Yeah. And verse 18.
na mstari wake wa 19.
Nane.
And 18, sorry.
Umetoka bado jana.
Yeah, 18, sorry. 18, 18. Yeah.
18, yeah. So in context,
Tunakwenda kuona katika hiyo maandiko hapo.
it's speaking about the body of Christ.
Kwa hiyo anazungumzia juu ya mwili wa Yesu Kristo.
How many bodies does Christ have?
Yesu Kristo iko na miili mingapi?
Moja.
Moja.
One.
Only one.
Yeah.
Yeah.
You only have one body.
Kila mtu yuko na mwili mmoja.
Ndio.
You don't have one in the cupboard that you keep there for spare time.
Yeah. Hakuna mwili mmoja ambao unauchunga kwenye kabati na mwingine, kila mtu yuko na mwili mmoja.
Ndio.
No, there's only one body.
Yeah, kwa hiyo kuna mwili mmoja tu.
And true apostles and prophets are preaching the one body.
Yeah, kwa hiyo unakuja kupitia hao manabii na mitume, wao tu wanahubiri mwili huu mmoja.
Mmoja.
Two apostles and prophets are not denominational.
Yeah, kwa hiyo mitume na manabii sio wao hawajitangazi wenyewe.
They are not, I'm an Anglican bishop, I'm an Anglican apostle.
Wao huwa hawajitangazi wenyewe kwamba mimi ni Mwanglikani,
I'm a Catholic apostle.
kwamba mimi ni mtume wa Wakatolike,
I'm an Assembly of God apostle.
au mimi ni mtume wa
Apostle.
Assembly of God.
Assembly, yeah.
Assemblies of God.
Yeah.
Kanisa kwa Kiswahili wanaitaje? Hivyo hivyo tu,
Hivyo hivyo tu, yeah.
I'm a Presbyterian apostle.
Assemblies of God. Au mimi ni mtume wa
Presbyterian.
Presbyterian.
The word is so hard for me to pronounce.
Yes. Leave him, leave him, leave him.
Hiyo ni jina ya kanisa. Kwa hiyo hawajitapi kwa majina ya makanisa yao.
Ya madhehebu. Yeah.
Yeah.
No, they are preaching the one body.
Yeah, lakini wao tu wanahubiri mwili huu mmoja.
Mmoja. Amen.
And they're preaching the head, Christ.
Kwa hiyo wanahubiri kichwa ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
So have a look at Acts. Well, all right, I'll tell you what's in Acts chapter 5, verse 42.
Yeah, kwa hiyo nitawaambia kile ambacho kiko katika Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 42.
It says that the apostles didn't cease teaching and preaching that Jesus is the Christ.
Yeah.
Let me read it to you. That will be better. Acts chapter 5, verse 42.
Matendo ya Mitume 5:42.
It says here,
Yeah.
Yeah.
and daily in the temple and in every hour they are caused not to teach and preach Jesus Christ.
Amen.
In Swahili, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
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 They weren't preaching their denomination.
Wao hawakuhubiri makanisa,
They were preaching Christ, Christ crucified.
walikuwa wakimhubiri Yesu Kristo ambaye
Amen.
Amen.
alisulubiwa.
And brethren,
Kwa hiyo wandugu wapendwa,
as we get closer to the coming of Jesus,
tukiwa tunangojea ngojea ujio wa Yesu Kristo,
and the church is receiving the apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers,
na kanisa huku likiwa linapokea manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu,
we're going to see greater unity come.
tutakuja kuona kwamba kutakuwa na umoja wenye utakuwa nguvu.
We're going to see that one body
Tutakuja kuona mwili mmoja
before we see the one head.
bado kabla tujaona sasa ile kichwa kitakachokuja.
And she is from every tribe, tongue, nation, and people.
Na katika kila lugha na taifa.
Amen?
Amen.
So, I've taken you to Acts, but come back to 1 Corinthians 12.
Tunarudi. What book?
1 Corinthians 12.
Yeah.
Sorry, brother, I'm jumping around, but I just wanted to show that.
Yeah. Yeah. Yeah, that's good. Yeah, that's good.
Yeah.
Tunaenda kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12,
Chapter 12, verse 18.
tunaenda mstari wake wa 18
It says, "But now what God set the members, every one of them in the body, as it had pleased him."
So,
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
as it pleased him.
Him, yeah, kama alivyotaka.
kama ilivyotaka.
So do you want to please God?
Je, unataka kumpendeza Mungu?
Ndio.
Ndio.
Receive what he sends us.
Amen.
Yeah, ambia sasa, shika yale ambayo anatuambia.
Because it's God who's put them in there.
Yeah, kwa sababu ni Mungu ambaye anaweka hiyo.
He's given us apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers.
Yeah, kwa hiyo ametupa sisi, ametupa mitume, manabii, wainjilisti, ametupa wachungaji na ametupa walimu.
So now come down to verse 28
Endelea, shuka sasa pale, ukienda pale kwenye 18
of chapter 12.
kwa hiyo hiyo sura ya 12.
28.
Yeah.
In Swahili first it says, nasema Kiswahili, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. In English, and God hath set some in the church, first apostles, secondly prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healings, helps, governments, diversities of tongues.
Amen.
Mm.
So it says, their mind says appointed.
Okay.
Yeah. God has appointed first
Kwa hiyo Mungu akawachagua
Mm.
in the church.
katika kanisa.
How many churches has Jesus got?
One.
Yesu alikuwa na kanisa ngapi?
One church.
Moja.
One church.
Yeah.
Matthew chapter 16 verse 18 said, Jesus said, I will build my church, not my churches.
Kanisa moja. Katika Mathayo 16 na 18 Yesu anasema ya kwamba nitajenga kanisa, sio makanisa, kanisa.
Yeah. Mm.
Amen. Because it's all built on this one foundation.
Yaani inasemekana kwamba itajengwa kwa hii msingi mmoja.
Do you know there'll be no Anglicans in heaven?
Nani anajua kwamba kuna kanisa la Anglikani huko mbinguni?
Hakuna.
Anglikani.
There'll be no Catholics in heaven.
Nani anajua kwamba kutakuwa na Katoliki huko mbinguni? Kutakuwa na Katoliki?
Hakuna.
There'll be no Pentecostals in heaven.
Hakutakuwa makanisa ya Kipentekosti huko mbinguni.
Mm.
There'll be sons of God.
Huko mbinguni kutakuwa mwana wa Mungu.
Amen.
There'll be the church of the living God.
Kutakuwa na kanisa la Mungu aliye hai.
Mm.
They'll be one.
Na kanisa hili moja.
Moja. Amen.
Amen?
Amen.
So I want you to see that God has appointed them.
Yeah, ninataka kwamba tuone kwamba ni Mungu ndiye amewachagua.
Mm.
And if we want to work with God,
Na kama unataka kutumika na Mungu,
we need to do it his way.
tunapaswa kufanya njia zake.
He put second prophets,
Akaweka manabii,
and he put third teachers.
akaweka walimu.
But look here, it's not this.
Sio hivi,
It's not this. It's not the big boy up the top.
sio hapa kwamba kuna mtu mwingine hapa mkubwa hapa.
No, Jesus said to those apostles he was teaching and raising up,
Kwa hiyo Yesu aliwaambia wale manabii na mitume ambao walikuwa amewachagua,
he said that the Gentiles lord it over the people.
akasema kwamba
Big boss over. Yeah, sorry.
gentle,
Over the Gentiles, the nations.
the all nation, mataifa.
Yeah. But not so among you. But it's not that way with you.
Lakini nyinyi msiwe hivyo.
You're not going to be the big boy up the top.
Nyinyi msiwe hamjachaguliwa kwamba nyinyi muwe wakubwa wakubwa.
It's like this. Jesus took a towel and he wrapped it around his waist.
Ni kama Yesu amechukua mkaba anafunga kwenye kiuno,
He got a bowl.
anakuwa na kitu kama vile bakuli.
Give me your foot. No,
Mguu
What?
you stand up.
mpe, simama. Wewe simama mpe mguu.
You stand up.
Can I have your foot?
Yeah.
He said, the leaders will be the servants of all.
Anasema kwamba viongozi wao watakuwa ni watumishi wa Mungu.
Amen?
Amen.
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 So it's not this way,
Si hivi,
it's this way.
ni kuweka hivi, kuwa chini.
Maybe just explain what you mean by that, because I don't think they understand.
Okay.
Yeah.
So in the old wineskin, the old way,
Yeah, kwa hiyo kwa duniani kote
the bishop
tunaona kuna au mabishop
has the big hat
wako na kichwa, yani wanajiinua.
and everybody comes down and bows to him.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu sasa anakuja anashuka kwake tu na kumwabudu.
He's the boss.
But he's the big boy, he's the boss, he rules everybody.
Kwa hiyo unakuta bishop pale yeye amekuwa ni mkubwa, wengine tu kazi ni kumwabudu.
No, no, that's not what Jesus said.
Yeah, lakini si hivyo ambavyo Yesu alisema.
Mm.
They become the one on top.
Anasema hakuna mtu hapa ambaye atakuwa juu atajiinua.
And everyone serves them.
Yeah, and everybody serves them.
Yeah. Na kila mtu sasa awe anawatumikia.
Yeah, no, no.
Kwa Yesu hakusema hivyo.
The apostles and prophets,
Kwa hiyo tunaona mitume na manabii
they're the foundation with Jesus Christ.
au sasa ni kama misingi sasa ya Yesu Kristo.
They get under everybody else
Kwa hiyo wako chini ya kila mtu,
and they lift them up
na sasa wanawainua wale watu
Mm.
to be all they can be in Messiah.
ili wawe kile ambacho wanapaswa kuwa katika Kristo.
Amen?
Amen.
Amen.
That's the way of the kingdom of God.
Hiyo ndiyo njia ya sasa ya ufalme wa Mungu.
That's the way things function in the house of God.
Hiyo ndivyo inavyotumika katika nyumba ya Bwana.
And that's the only house that will not be shaken.
Kwa hiyo na kuna nyumba moja ambayo iko imara ambayo haitatikiswa.
That which can be shaken will be shaken.
Na hiyo haitatikiswa na haitikisiki na haitatikiswa.
My brethren, we even see that in this nation and in the world at the present time with COVID.
Yeah, tumekuja kuona hiyo kwa nyakati hizi, kwa hii kipindi ya COVID au corona.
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 Corona, yeah.
Corona.
With big buildings
Tunaona kwa hii majengo makubwa,
and everybody that's, big tithe,
na pia mtu anakuwa na jaza jaza huko, na watu hawakuwa wanaingia tena kwa hiyo majengo makubwa makubwa.
they can't go into that building. Only 10 or 12 gathering together.
10 ama 12.
Only 10 or 12, not many.
Oh, yeah. Yani kwa hiyo watu waliwekewa mikakati wa 10 au 12 wanaweza kuwa pamoja.
And many not going to services.
Kwa hiyo na wengi hawakuwa wanaenda kwenye mahuduma.
Mm.
God's using COVID to shake the church.
Kwa hiyo Mungu ametumia corona kutikisa ulimwengu.
Where did they meet in the beginning?
Walikuwa wakikutana wapi mbele?
Mwanzo.
In the book of Acts, they met from house to house.
Kwa hiyo wakati nyakati zile za matendo ya nyakati za mitume walikuwa wanakutana nyumba kwa nyumba.
In smaller groups, little fires burning everywhere.
Mm.
Kwa hiyo kwa makundi madogo madogo tu, na hapo moto ukiwaka
Moto.
That which can be shaken will be shaken.
kila mahali. Kwa hiyo wale ambao watatikiswa watatikiswa.
In the body of Christ,
Kwa mwili wa Yesu
God's building his house,
Mungu anajenga nyumba yake,
Mm.
and it's founded on Jesus Christ,
na hiyo imekuwa kwenye imejengwa juu ya Yesu Kristo
the true apostles and prophets revealing him.
kupitia kupitia mitume na manabii.
Amen?
Amen.
Amen.
Have you had enough?
Yeah, kuna jambo ambalo mmepokea kweli?
Ndio.
I want you, like a good stew, you marinate it, you sit it in the pot the night before.
Sorry.
So when you're cooking in Australia sometimes,
Kwa wakati unapokuwa unaandaa chakula hapa Australia,
you marinate the meat in the wine
I don't get the word.
Una nyama unaipaka, yani tuseme viungo, tuseme kwa ufupi viungo.
Kuna nini? Unataka kusema kupaka nyama viungo.
Unaipaka viungo, mayonnaise, wine, vile vyote ni viungo unapaka ile nyama wakati ukipika
Sawa. Oh. Kwa hiyo unapokuwa unapika Australia unapaka nyama viungo
viungo.
so that the flavor goes through the meat.
So it absorbs what Rob's saying is that you've been absorbing the word.
ili kwamba professional words.
Is that what you're saying?
Yeah, just want you to sit and think about it.
And think about what he's just shared. Have a little break. Is that what you're saying, Rob?
Yeah.
And they, Rob, they don't cook like
Yeah. Alikuwa anajaribu kuona kama kweli
Yeah.
they don't marinate it.
ile yenye anafundisha kama watu wanamuelewa.
They just
Wameelewa. Ndio.
Kama watu wanamuelewa.
Tumeelewa.
it's very good.
Yeah.
Yeah,
It's wonderful. It's very good.
so in a lot of ways, this is very different to normal churchianity.
Kwa hiyo katika nani nyingi hili jambo limekuwa ni jambo tu la kawaida,
Yeah. Because every one of us
kwa maana kila mmoja wetu
is meant to grow up to maturity.
ni lazima anakuwa kuelekea utu uzima.
Mm.
Because we're a kingdom of priests and of kings and priests unto our God.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu huo ufalme ni ufalme wa mwana wa Mungu na mfalme, na wote tu ni wa Mungu.
Mm.
And we're meant to grow to maturity.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kukua kuelekea utu uzima.
So I'll leave that, but yeah, we're meant to grow to maturity. How long before you want to break?
11. Na kwenye kitabu cha Petero wa kwanza.
Chapter 2, verses 4 to 10.
Kwa hiyo tunaenda kwenye mstari wake wa pili,
We'll have a little picture of what the mature church looks like.
sura ya pili 4 mpaka 12. Petero wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 hadi 12. Petero wa kwanza, First Peter chapter 2 verse 4.
Chapter 2, verses 4 and 5.
Let us read here in Swahili says mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Mm.
To whom come as into a living stone, disallowed indeed if men, but chosen of God and precious.
Yes, you're right.
Precious, precious.
Precious means very valuable.
Mm.
5, it says in Swahili, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtowe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. In English 5, ye also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood
Yes, yep.
to offer up spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ.
Yes, amen.
Amen.
So that is the house of God.
Hiyo sasa ni nyumba ya Bwana.
Because each one of us has come to the living stone.
Je, kila mmoja wetu amekuja kwa jiwe hilo la lililo hai?
Who's the living stone?
Jiwe lililo hai ni nani? Jiwe lililo hai ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Yeah, amen. Here we go.
Yeah.
We've repented and we've believed.
Tunaona ni Yesu. Tumetubu, tumeamini.
We've been converted. We've come to the stone.
Kwa hiyo tumegeuzwa, tunaelekea kwenye jiwe, tumebatizwa,
We've been baptized. Our sins have been remitted.
na hapa sasa dhambi zetu zimeondolewa,
And we've received the Holy Spirit.
na hapa tumepokea sasa Roho Mtakatifu.
Now, not only have we come to the rock,
Sio tu kwamba tunakuja
but the
kwa mwamba,
Kwa mwamba.
rock has come inside of us.
lakini mwamba unakuja unakaa ndani yetu.
It's Christ in you, the hope of glory.
Hiyo sasa ni kuonyesha Yesu ndani yako.
Amen.
Amen?
Amen.
So we've begun, we're a part of those living stones that verse 5 is talking about.
Tunakuja kuona sasa sehemu hiyo ya jiwe lililo hai.
It says
Mstari wa kwanza mstari wa 5 unasema hiyo.
you also, as living stones, are being built up a spiritual house. Where do we have to have a building with the cross on the top? Do we have to have a church building to be the house of God?
Tunapaswa kuwa na hawa wajenzi wa nyumba kuwa sorry,
That's okay.
na kwenda katika jengo ili kujenga nyumba ya Bwana.
No, we don't.
Hatupaswi.
We are the living stones
Sisi hapa tu hivi tuko ni mawe yaliyo hai
that are being built
ambayo sasa
together for a dwelling place
yanajengwa pamoja kwa ile nafasi ambayo ni ya kujengewa,
of God in the Spirit.
ambayo ni ile ya Mungu sasa katika ulimwengu wa roho.
Jesus said, if two or three of you come together in my name,
Asante. Barikiwe sana.
Yesu akasema ya kwamba wawili au watatu wakija pamoja kwa jina langu,
I am in the midst of you.
nitakuwa katikati yao.
We are the house of God.
Sisi ni nyumba ya Bwana.
I go into Cape York, at the top of Australia,
Akaenda kwenye Cape York, ni sehemu moja hapa ya Australia.
into the indigenous communities.
Hiyo ni mahali ambapo wanapatikana hao wenyeji wa hapa, wenyeji.
The weak people are the people in the Cape.
Watu ambao ni wadhaifu kabisa ni watu wa huko wake.
And the church comes together under a mango tree.
Kwa hiyo kanisa linakusanyika chini ya miti ya mwembe.
The church comes together out in the park, like here.
Kwa hiyo kanisa zinakutaniana chini kwenye maparki.
We are the church.
Kwa hiyo sisi ni kanisa.
Amen.
Amen?
Amen.
So, I don't know where I was coming from. Oh, yeah. So we are the house of God.
Sisi ni nyumba ya Bwana.
Read on to verse 6 now.
Tunaenda kwenye mstari wa 6.
Verse 6.
Yep.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Wherefore also it is contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elected, precious, and he that believeth on him shall not be confounded.
Amen.
Amen.
Amen. Look here.
Tazama hapa,
Here we go. Here's the chief cornerstone.
tunaelekea hapa. Hapa tumeona jiwe kuu hapa la pembeni,
And from that chief cornerstone, the
na kutoka katika hilo jiwe kuu la pembeni.
whole building is built.
Kwa hiyo tunaona kupitia hilo jiwe kuu la pembeni nyumba yote inajengwa.
You see this over here?
Tunakuja kuona hii nguzo hapa.
When a house is being built,
Wakati nyumba inapojengwa,
they have one point where all the measurements are taken from.
kuna kuwa na mahali mmoja ambapo sasa vipimo vyote vinachukuliwa.
There's nothing that's done that isn't taken off of this point.
Kwa hiyo unajipata hakuna kipimo kitachukuliwa nje ya hiki hapa.
It's the chief corner.
Hii inakuwa ni ndio jiwe kuu,
Jesus is our chief corner.
na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni letu.
And everything must be measured off of him.
na kila kitu lazima kipimwe kupitia kwake.
Hey, look here, brothers and sisters.
Muangalie huku wadada na wamama.
If Jesus did it, we do it.
Kama Yesu alifanya, nasi tutafanya.
If Jesus didn't do it, we don't do it.
Kama Yesu hakufanya, hata sisi hatutafanya.
He's the chief corner.
Yeye ni jiwe kuu la pembeni.
He's what everything is measured from.
Kwa hiyo yeye ni kile chochote ambacho tunahitaji kupima kupitia kwake.
It's not measured from Muhammad.
Haupimi kutoka kwa Muhammad,
It's not measured from Buddha
haipimwi kutoka kwa Buddha
or any Hindu god.
au miungu mingine ya Kihindi.
No, he is the way and the truth and the life.
Hapana. Yeye ni njia na kweli na uzima,
No man comes unto the Father but by him. Amen?
na hakuna atakaye kwenda kwa Baba ila kupitia kwake.
Amen.
So he was rejected by men. This chief corner
Na hili jiwe kuu la pembeni lilikataliwa na watu
he was rejected by the builders.
na lilitupwa na wajenzi,
Those chief priests and elders, they rejected him.
na au makuhani wakuu walimtupa, walimkataa.
I speak to the elders amongst us now.
Sasa ninaongea kwa wale watu wazima kati yetu sasa.
Make sure that the cornerstone is precious to you.
Kwa hiyo hakikisha kwamba hili jiwe kuu ni la muhimu au la thamani sana.
Make sure that when you're building, you're building from what he said.
Uhakikishe kwamba kama unajenga, ujenge kulingana na kile ambacho anasema.
Because you know that our judgment is more severe
Kwa sababu unajua hiyo siku yetu, hiyo siku ya hukumu ni siku iliyo kali.
than those who we shepherd.
Na yeye ndiye atakuwa mchungaji.
Amen. How do I say that? Our judgment when we stand before Jesus
Hiyo hukumu wakati tutakaposimama mbele za Yesu,
is more severe
hiyo ni siku iliyo kali.
than somebody who's not a teacher,
Hapo
than somebody who doesn't teach from the Word of God.
ikiwa mtu hatakuwa alifundisha kutokana na neno la Mungu.
So let's build from the chief cornerstone.
Kwa hiyo wacha tu tukae tuzingatie au tujenge kupitia jiwe kuu la pembeni.
That's what it is to call Jesus our apostle.
Na hiyo ndiyo maana tunaita Yesu kuwa yeye ni mtume wetu.
Hebrews 3:1 says,
Waebrania 1, Waebrania Hebrews 1,
yeah, 3:1.
Waebrania 3:1
It says, holy brethren,
inasema nyinyi wapendwa.
partakers of the heavenly calling. Partakers of the heavenly calling.
3:1 Waebrania inasema.